Moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo ina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na kero ambayo inawahusisha madereva bodaboda na wadada wa sheli. 7 Media tumefunga safari mpaka hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Kikubwa zaidi tumekuja kuzungumza na madereva bodaboda. Je, wanakutana na changamoto gani katika kazi zao hasa kwenye upande wa sheli, yani wanavyoenda kujaza mafuta? Mimi naitwa Mikidadi, tuwasikilize.
Kwa majina ni Postema. Mimi nina kero mbalimbali zinazonikumba kwenye sheli ambazo tunaweka mafuta. Moja, kwanza kauli. Kauli ya hao wahudumu wanaotuhudumia mafuta. Saa ingine wanaona inakuwa kama umeenda kuomba hayo mafuta, unaweza ukajibiwa kauli ambayo ni shit. Ukaondoka ukaenda hata sheli ingine. Pili, tuseme pale wanaibia watu pointi. Unaweza kuweka sheli pale Puma mafuta. Ukiweka mafuta 6,000 unapata lita 2 na pointi 2. Ukienda sheli ingine, umepiga yale mafuta yakisha, unajaribu kwenda sheli ingine. Masaa 24 hajaisha, unapata lita 2 na pointi 4. Ukienda sheli ingine unapata na pointi 3. Sasa tunashindwa kuelewa hayo mafuta huwa yanapanda kwa masaa au kwa dola usiku wa manane au vipi? Unaona bwana? Kero ni hizo mjomba. Ukienda sheli nyingine, ukienda kama ni wa pikipiki unawekwa pembeni kabisa, wanakuambia hata mafuta yameisha ili uondoke. Wanaendelea kuhudumia watu, wanaweka full tanki za magari na nini na nini. Sasa naona kama mimi ningeshauri tu kama inawezekana, hao watu wanaozoea kazi kiasi hicho wanaharibu kazi za watu. Unaona bana, vile mwenyewe anakuwa hayupo tu, lakini jina linachafuka la sheli hiyo, kwamba pale watu wanaongea kauli mbaya, wanaropokea wateja pale, wanapunguza pointi, wanabonyeza kwanza, kwa sababu mimi naelewa sheli ukienda lazima mtu akuwekee mafuta yaende. Sasa kwa nini anabonyeza upepo kwanza? Anabonyeza kwanza upepo, inazunguka hewa, alafu mafuta yanakuja nyuma yake. Hiyo tunachunguza hapa hapa kwenye pampu hilo tunajua. Kwa hiyo mimi ningeomba tu mjomba, hao watu wapate kitengo cha kuwafuatilia ili watu waweze kukaa sawa.
Na swala la kauli, wanasemekana kwamba wadada wa sheli wana kauli mbovu.
Hasa wadada. Yaani sasa nakwambia, unaona hii sheli hapa, mimi sisemi wala sijui ni ya nani. Hii sheli hapa imekisiri kwa kauli mbovu. Hao wadada wa hapa inatakiwa hata wabadilishwe kabisa.
Tuzungumzie tu kwa ujumla sasa, tusitarget hapo, tuzungumzie kwa ujumla.
Kwa ujumla wadada wa sheli wanakuwa na kauli mbovu baadhi. Lakini ukienda pampu ambayo mwanaume anauza, yani hata anapokupokea wewe mwenyewe unafurahi. Karibu bana, ya shilingi ngapi unataka bana, kiasi fulani, anakuwekea, unamaliza. Hata kama ulikuwa umekaa nyuma ya gari, anahudumia ile gari, akitoka hapo anakuambia sogeza pikipiki, unasogeza. Lakini hao wengine anakuambia kaa pembeni. Kaa pembeni, hatuuzi mafuta 4,000. Wakati wengine wanauza hata 3,000. Anakuambia ni 5,000 tunaanzia. Tena kwa kauli ya ukali, kama vile unaomba mafuta bwana. Kwa hizo ndio changamoto zilizoko kwenye.
Okay, kwa ujumla sasa ombi lako na neno la mwisho.
Mimi ningeomba hivi, hao watu wanaofanya hivyo wawe na mfuatiliaji kwenye hizo pampu, wahakikishe kwamba kuna mtu anayesimamia hata kauli itumike kauli nzuri na wateja wasilalamike wala wasiibiwe zile pointi ambazo wanafeka. Na hizo pointi wanafeka wanapeleka wapi mjomba? Si zinabaki huko. Kwa baadaye mimi hatujui labda wana faida gani huko wanapotufeka hayo mafuta. Wanatuwekea hewa. Unawekewa hewa pili, unawekewa chini ya kiwango kile cha hela uliotoa, yani wanapunguza pointi 1 au 2 nzima. Bwana, mimi cha msingi ningeomba tu kuwepo na kitengo cha kuwafuatilia hao watu.
Mimi naitwa Amiri Mohamed, napatikana Mwenge hapa, nipo na kwa ajili ya bodaboda, naendesha bodaboda mjomba, ndo kazi yangu miaka yote.
Amiri, kwanza ulishawahi kukutana na changamoto gani sheli kwenye vituo vya uwekaji wa mafuta?
Sheli kwa kweli vigezo ninavyokutana navyo mimi ni vingi sana. Yaani nikitaka labda nivielezee hapa ni vingi sana kwa kifupi. Kwa mfano, unaweza ukafika sheli, sawa? Unaweza kwamba bwana labda umwekee mafuta, mtu unataka mafuta labda ya shilingi 6,000. Mafuta ya 6,000 naeleweka kwamba ni lita 2, si ndio? Lakini dakika za mwisho lita 2 zile pale unakuta kwamba unawekewa yale mafuta na mtu anaweka sijui ni upepo, sijui ni nini. Yaani dakika za mwisho unakuta kwamba yale mafuta lita 2 yanakuingizia wewe shilingi 25,000 au 20,000, lakini dakika za mwisho unakuja kupata shilingi 15,000, 14,000. Umeona? Ni kitu ambacho too much brother yangu. Kwa kweli yani kwamba na vile vile
Ina maana kuna janja janja ambazo huwa zinafanyika.
Sasa pale naweza siwezi kujua mimi hapa kwa sababu mimi ninapoweka mafuta pale siwezi kujua kwamba kuna ujanja zinafanyika, lakini nafikiria ni ujanja kwa sababu kama endapo kama wewe umeweka mara ya kwanza, umeweka labda mafuta 20,000, umeweka mafuta labda 10,000 ya 6,000, umepata 20,000. Baadaye unakuja tena unaweka mafuta 6,000, pale pale unakuja tena unapata tena hela ile ile ambayo unatakiwa kwamba kuipata. Yaani kwamba wewe unaenda pale unaweka mafuta lita 2, sawa? Mafuta lita 2 itakiwa utoe shilingi 20,000, unapata shilingi ngapi? Unapata shilingi 14,000. Siku nyingine unakuja kuweka, unakuja kuweka mafuta sheli ile ile, unakuja kupata hela ile ile ambayo imenani. Sasa ina maana hapo ni kama ni usanii ambao unatendeka. Umeona bwana? Yaani hapo ni kama usanii unaotendeka. Sasa ina maana kwamba sheli kama namna hiyo, mimi hapa siwezi kwenda kurudi tena pale kwenda kufanya kwenda kuweka mafuta.
Kwa maana uende urudi tena.
Yaani ile sheli namna hiyo mimi siwezi kurudi, yani blaza zangu kwa kifupi, yani siwezi na kero pia ninazozungumzia kero zangu mimi kwa wale ambao wa sheli.
Yeah.
Yaani wawe wapo makini wanapokuwa kwenye kazi zao. Umeona? Sababu wewe unaweza ukaenda pale na mimi mafuta labda yameniishia. Labda naweza kutoka safari yangu huko, mafuta labda amenikatikia kwenye pikipiki, si unajua bwana labda geji haisomi, mafuta yamekata. Nasema labda naenda sheli pale, unafika sheli, unaingia kwenye pampu pale, anakwambia nenda kule. Umeona? Hapo kipindi hicho pikipiki uje unaikokota. Unaikokota, unaenda na pikipiki kwenye pampu ile kule. Unafika kule, yule dada wakuta labda kuna mtu anamwekea pale, akwambia bwana labda kinga foleni hapo. Anaye ukiondoka au ufuate wewe, anakwambia nenda kwenye pampu ya katikati. Muda huo unakuta unazunguka tu.
Maana kiufupi ni kwamba customer care yao ni mbovu.
Ya, kwa kifupi ndio hivyo, yani kwamba stomach yao ni mbo. Ya, yani hawapo makini na kazi zao, yani hawapo serious. Yani mimi nilikuwa naomba yani wawe serious na kazi zao. Yani ina maana kwamba pia wateja wawe wanawajali. Kwa sababu sisi tunapokuta, mimi ninapokuwa kwamba naenda labda pikipiki yangu haijazimika mafuta. Sawa, naingia kwenye sheli labda yoyote ile. Ina maana mimi nimekwenda kukuungisha wewe. Sasa wewe natakiwa kwamba mimi ninapokuletea ile hela, wewe sio na mashauzi kuniletea mimi hapa mashauzi. Yaani ina maana kwamba hela yangu mimi nimeona kwamba nikileta kwa hapo nimekuingizia. Sasa unapoletea kwamba zunguka kule, mimi unakuwa unanichosha kwamba mimi niende kule, nirudi huku, nirudi huku, inakuwa sio kweli. Umeona?
Majina mimi naitwa Hussein Yaled Lusinde, nashughulika na usafirishaji yani bodaboda.
Bwana Hussein, unazungumziaje changamoto za Sheli? Au umeshakutana na changamoto gani Sheli?
Changamoto za sheli ambazo hasa huwa zinanipaza mimi ni mapokezi. So unakuta unaenda pale sheli, unamfesi mtu moja kwa moja pale kwenye pampu. Lakini akisha kuona bado uko mbali, anakuposti sehemu ya pili. Ukishatoka pale, ukisogea kwenye ile pampu ya pili kuelekeza wewe uende, na mwenyewe anakuambia rudi kule kule ulikotoka. Si ushaelewa? Hivyo tu yani. Kwa hiyo mimi jambo kama hilo mimi kwa mimi kama mimi linanikwaza sana, sababu kuna watu pale sheli wapo special kwa ajili ya magari. Yaani unaona gari mnakuja mnaongozana hivi na gari, wewe uko mbele gari iko nyuma, lakini wewe anakuweka anakuambia nenda mbele nenda mbele, afu analita gari. Kwa hiyo yani tunaona kama yani vile yani ni ubaguzi yani.
Yaani bodaboda kama ampewe thamani ile kama wateja wengine.
Hatupewi thamani wateja kama wateja wengine. So kuna sheli moja ipo Mlimani City, sitataja jina pale. Siku moja nimeenda pale, jamaa akaniposti. Unajua kuna ile pampu, kuna ile sehemu ambayo ina pampu nne, alafu kuna ile pampu ambayo niko pembeni. Ile pale ambayo unakuta inajaza bodaboda, bajaji. So mimi nilipofika pale, nikamwambia naomba niweke mafuta shilingi 10,000. Ule bwana mdogo akaniambia salimia kwanza. Umeona bwana? Kwa hiyo ina maana pale mimi nakuweka mafuta au nimeenda nani, nikamwambia blaza wewe niweke mafuta, mimi salamu yangu mimi nakusaidia nini wewe? Akaniambia bwana mimi kama vipi siku zima mafuta, na kweli haja niuzia mafuta.
Yaani aligoma kukuuzia mafuta kwa sababu haujamsalimia.
Sijasalimia. Kwa hiyo mimi na mimi nikaona siombe mafuta, naweka kwa hela yangu, nikatoka pale nikaenda kuweka sherehe moja iko Makongo juu huko fresh, na maisha yangu yakaendelea fresh. Kwa hivi vitu sisi tunaishi kwa kutegemeana. Sisi tusipoenda kuweka mafuta pale na wenyewe kazi zao pengine zitakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi tuweke mafuta na wenyewe ili walipwe.
Na hili swala la kusema kwamba kuna namna mkienda Sheli mnawekewa mafuta ambayo ni upepo. Yaani mnaweka mafuta, ukiweka mafuta ya bei fulani, lakini bei baadaye baada ya muda kidogo ukuta yale mafuta yameisha. Hili lina uhalisia wote au wewe ulishakutana nalo?
Hilo bwana, kusema kweli hilo lina uhalisia, ila kwa wale wanaoweka full tank, hasa wale wa magari ndo wanaowekewa nani, wanaowekewa upepo. Mimi kama mimi nikienda pale nataka mafuta shilingi 10,000. Mkongo ule pale unanyanyuliwa hivi huku unaangalia na kabisa hapa imeingia, lakini wale wanaoweka full tank hasa wale watu wa magari ndo wanaopigwa sheli. Kwa bodaboda kama bodaboda uongo, sababu wengine wenyewe hata mafuta shilingi 10,000 hawaweki, wanaishia 6,000, 3,000.
Utaibiwaje, utatiwaje upepo mafuta shilingi 3,000 kuna bodaboda? Ila kama gari, kwa magari mimi naamini. Kwa magari mimi naamini.